Ambayo iliyopo, na wanasema kwamba hata ikitokea kwamba Pi imeyumba labda haijafikia matarajio ambayo wanasema haitashuka chini ya dola 1,000 kwa waanzishi wanavyosema. Ukiingia katika hizo matangazo au platform ambao wanazungumzia Pi, akina kwa mfano mwanzishi ambao ni Kokkalis, Dr. Kokkalis Nicholas anasema kwamba hata ikitokea kwamba Pi imeshuka, imepigwa vita vipi, lakini itashuka chini ya dola 1,000, lakini ambao tunaitegemea ni dola 300,000 point something huko.
Ambao ni kama thamani ya milioni 700.
Kwa Tanzania ukibadilisha ni kama thamani ya milioni 700 hivi.
Lakini kumekuwa na elimu ndogo sana kwa Watanzania wengi hususan katika masuala hayo kujitokeza ili kuyafanya. Je, unahisi ni nini hasa ambacho kinawakwamisha Watanzania kutofanya vitu kama hivi?
Nadhani ni elimu, lakini pia watu wanaogopa kuriski. Kuna platform nyingi ambazo zimesababisha watu wameibiwa hela zao, wameliwa hela zao, ndio maana wanaogopa kuingia kwenye asasi za kidijitali, watu wakiamini kwamba ni mambo ya utapeli. Tukiangalia kwa mfano, kuna kampuni moja ilizukaga inaitwa Pepsi. Pepsi ile ilikuja ikaumiza watu, watu wakaibiwa. Lakini hiyo sio cryptocurrency, hiyo ilikuwa ni zile fedha za kuvuna, unawekeza unavuna. Tukiangalia mfano sasa hivi imekuja LBL. Ni platform ambayo watu wanawekeza hela wanavuna, na wapo watu wengi ambao mpaka sasa wameshavuna, wamepata faida, wamesharudisha hela zao. Lakini tukirudi kwenye Pi ni cryptocurrency ambayo una mine for free. Hulipii hela yoyote, yani ni wewe tu muda wako ambao kila after 24 hours, kila baada ya masaa 24 kuna sehemu unakuwa unabonyeza zile nini zinaendelea count.
Umezungumzia LBL safi sana, na ni swala ambalo watu wengi sasa huko hasa akina dada wanavyuo wamekuwa wakivuna fedha zao, lakini kumekuwa na wimbi bado ninaamini kwamba ule utapeli uliofanyika kwenye Pepsi, uliofanyika kwenye baadhi ya makampuni huko nyuma unaweza ukafanyika hata kwenye LBL.
Sawa sawa.
Unawaza nini labda?
Mimi ninachotaka kuambia watu kwamba ukitaka mafanikio yote lazima utake riski, lazima uchukue riski. Tunasema kwamba the other risk the other return. Kwa hiyo Pepsi kama itokea hivyo, lakini kwa sasa hivi imekuja kampuni nyingine hii ya LBL wametangaza na kuna watu wameingia na kuna watu wamerudisha faida. Kwa hiyo mimi ninachoshauri tu wa ndugu wa Tanzania wajiunge na hii kitu. Kwa kutokana na mimi nilivyofuatilia na watu wanatoa shuhuda zao, nimeona ni kitu ambacho ni sahihi na ni safe kuwekeza hela yako na kupata faida.
Nikurudishe kwenye Pi.
Ndio.
Labda uniambie kwa unavyofuatilia kuna shahidi gani ambazo zinaweza kukuonyesha kwa sasa Pi ni kitu ambayo ni ya kweli na inategemewa kuja kutoka kwa Watanzania, ili mradi inategemewa kutoka katika dunia, ili mradi Watanzania wengi waweze kuondokana na zile fikra unyevunyevu niseme za kutokufikiria mambo joto.
Pi ni kitu ambacho naamini ni kitu cha kweli, kwa sababu tukiangalia kipindi cha nyuma hizi cryptocurrency ziko za aina nyingi. Kuna Binance, kuna Ethereum, kuna Bitcoin, hizo zilishalonchiwa. Kwa hata Pi naamini itakuja kulonchiwa, na Pi ni moja kati ya cryptocurrency ambayo imekuja kwa sheria nyingi sana kuliko zingine zote ambazo zimepita, hizo cryptocurrency zingine ambazo zimeshalonchiwa. Tukiangalia Pi, ili Pi uweze kuclaim zile Pi zako lazima kwanza ufanye KYC. Wanachukua taarifa zako zote, lazima ufanye verification ya namba, ufanye verification ya account yako ya za social media hizi. Nadhani ni kitu ambacho
Kwa asiyefahamu KYC labda umweke sawa.
Tukizungumzia kuhusu KYC tunazungumzia ni kitu ambacho tunaita know your customer, yani unatoa details zako. Kwa mfano unafanya KYC kwa kutumia kitambulisho chako cha uraia au leseni yako au passport. Unajua vitu hivyo vinakuwa vina details zako ambazo ni nyingi sana zinakuonyesha. Kwa hiyo Pi as Pi lazima ufanye KYC, ndo una verify kwa kutumia identity yako ambayo ina details zako zote ambazo zinapatikana kwenye vitambulisho vyako hivyo.
Neno moja kwa vijana, neno moja kwa wanachama, neno moja kwa vijana wote ambao wanaogopa kuvuna hela mtandaoni, wanabaki kubeti.
Okay. Neno langu ni kwamba nawashauri watu wajiunge na Pi na hata hizi cryptocurrency zingine wafuatilie, wasome, wataelewa zaidi. Kwa sababu tukizungumzia Pi, Pi ni kitu ambacho hutumii gharama yoyote, ni wewe tu muda wako na bando lako, Lile ambalo unaharibu kuingia kwenye social media, kuingia kwenye TikTok, vitu ambavyo vikupi faida. Pale ukishajiunga, fuata masharti yao yale. Kila baada ya masaa 24 unakuwa unabonyeza tu vitu vinasoma. Kwa hiyo ikitokea imelonchiwa kwetu ni faida. Ikitokea haijalonchiwa hauna hasara yoyote.
Kwa sababu hujaruhusu
Hujapoteza chochote kwa sababu hakuna hela yoyote uliyoweka pale.
Na hizi fikra za utapeli kwa nini zimekaa kwa vijana wengi?
Yeah. Kutokana na kipindi cha nyuma huko watu wengi walipigwa sana kupitia mambo ya mtandao.
Watu wanakuwa na yale mawazo ya
Kwa hiyo mawazo ya nyuma ndio yanapelekea watu kuwaza kwamba hivi vitu vya utapeli na hivi vitu haviwezi kuja kutokea, lakini sasa hivi dunia inahama. Tukiangalia kipindi cha nyuma huko karne zilizopita hizo, mambo ya fedha hayakuwepo. Watu kwa wanafanya mambo ya barter trade, wanabadilishana vitu kwa vitu. Ikatoka hiyo tukaja mambo ya exchange good for with something with value, tunabadilishana, unampa mtu kitu anakupa labda dhahabu. Ikatoka hiyo tukaja mambo ya sarafu. Tukatoka sarafu ikaja fedha za makaratasi. Katoka fedha za makaratasi watu wakaja sasa hivi watu wabebi hela. Sasa hivi utasikia mtu anakuambia lipa kwa simu. Lakini tukiangalia mambo ya M-Pesa ilivyoingia watu kwa yaamini. Benki ilivyokujaga watu kwa yaamini. Mtu anaona kwenda kutunza hela yake benki au kutunza hela yake kwenye simu, anaona kama ataibiwa. Lakini sasa hivi dunia imeshahama. Tunapoelekea sasa hivi watu watobeba tena fedha makaratasi hizi. Zinaanza kupotea kabisa.
ilikuwepo platform kama ulivyosema Pepsi na ikaondoka na hela za watu, na wenyewe walikuwa wanatunza hela za watu pia.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hivi ushai kuwaza siku labda mtandao wote unaopokea fedha, nikimaanisha mtandao hapa kwetu, unaweza ukaondoka pia kama zinavyoondoka platform zingine?
Sidhani sasa hivi serikali ipo makini sana kwa wananchi wake, ndio maana hata serikali inahimiza watu wajiunge kwenye hivi vitu vya kuwekeza hela na kuvuna. Kwa mfano tukiangalia kuna mambo ya UTT, watu wengi wamewekeza na serikali inashawishi sana watu wake. Hii pia ambayo serikali imeingia mkataba hii LBL hii hapa pia serikali ingekuwa ni kitu ambacho sio sahihi, maana serikali BOT wameshaichunguza wamekiona kitu sahihi, ndio maana wana encourage watu wafanye wajiunge.
Bwana, mimi nikushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa muda wako. Shukrani sana kwa elimu kwa vijana.
Asante sana, asante sana.
Bwana, majina yako wanakufahamu kama nani?
Kwa majina naitwa Roberto.
Bwana, wewe kama mtaalamu wa masuala ya kifedha hasa mitandaoni, kumekuwa na uvumi kwamba kuna fedha ziko mtandaoni na baadhi ya watu wanazichimba ama wanazitoa huko mtandaoni kuzipeleka katika matumizi ya kawaida. Uvumi huu ni wa kweli?
Uvumi ni wa kweli, lakini kwa Tanzania hatuna elimu ya kutosha kuhusiana na hizo fedha za kidijitali, ila hizo taarifa ni za kweli. Naweza kukupa mifano ya baadhi ya fedha za kidijitali ambazo tunaita cryptocurrency ukazijua. Mfano tukiangalia kama mambo ya Bitcoin ambayo watu walichimbaga miaka iliyopita huko, sasa hivi watu wanazivuna. Tukiangalia mambo ya Binance ni cryptocurrency ambazo zimekuja kulaunchiwa, kuna Ethereum, lakini kuna zingine ambazo mpaka sasa bado hazijalonchiwa, lakini tunapoelekea zitakuja kulaunchiwa na watu wanachimba mpaka sasa hivi. Mfano tukiangalia sarafu ya kidijitali ambayo ni famous sana inaitwa Pi Network. Pi Network ni cryptocurrency ambayo ipo mbioni sasa hivi kwenda kuwa launched, ambao watu wanaivuna na wanaisubiri kwa kasi sana, na ni moja wapo ya cryptocurrency ambayo itakuwa ni kubwa zaidi, inatabiriwa itakuwa kubwa zaidi kuliko cryptocurrency zingine zote.
Mpaka sasa Bitcoin moja ni sawa sana kama dola 100,000 za Kimarekani, kama 200,000 na point.
Ni kweli kabisa.
Tutegemee hiyo Pi Network ambayo inategemewa kuja ikawa na thamani ya kiasi gani ya fedha ya Tanzania pamoja na fedha ya Kimarekani, ikimaanisha USD dola.
Kwa uvumi uliopo na ambao imepitishwa, Pi moja itakuwa sana kama dola 300,000.